Mimi naitwa Martin Mlai, dereva wa daladala Nsalaga Uyole. Daladala tumegoma kwa sababu bajaji zinasumbua sana barabarani, zinaenda mpaka Uyole, zinaenda mjini, zinaenda kila mahali. Kwa hiyo tumeamua sisi tugome, tuuze magari tununue na sisi bajaji. Sababu mkuu wa mkoa amesema tuuze magari tununue bajaji kama mtu anaona nani. Tumeamua tupaki magari na sisi kwa sababu hamna biashara tunayoifanya.
Kwa majina naitwa Edgar Mgimba, ni national daladala za stendi kuu Igawilo. Kweli bajaji zimekuwa ni kero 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 sana jiji la Mbeya. Mfano kwenye ajali ya darajani pale haijatangazwa hata mtu mmoja, lakini hata mmoja aliyotangazwa hamna. Hii imekuwa ni kero. Yote sababu ya mkuu wa mkoa. Yaani maneno ya mkuu wa mkoa imekuwa tatizo. Ilomba hapo bajaji imegongwa juzi. Watu wameumia, lakini kimya mpaka leo wametangaza. Sasa ni bora tukauza magari yetu haya, magari yashauzwa huko bro. Hapa ni bajaji tunazisubiri tu hapa, tuoneshe bajaji. Tumeleta magari ya abiria 26, lakini wanataka abiria watatu ndio tusafirishe. Tunasafirisha hao hao watatu. Sio bajaji tumezuia au sio tumegoma, sisi hatujagoma, tumepumzika kwa leo. Tunasubiri bajaji. Hata zikija kesho tunaingia barabarani, zikija kesho hata zikija jioni sisi tunaingia barabarani bro. Yaani ndio hiyo ndio kauli ya mkuu wa mkoa tunafuata. Na mabosi waamua ungane na serikali ya mkuu wa mkoa kwamba bwana tunataka bajaji zifanye kazi, basi fanye kazi. Kama tuwezi kutoka unatoka na abiria mjini, unataka abiria mjini na Uyole hao hao. Hiyo ni hasara.
Sasa mimi naitwa Beni Daniel. Ni dereva njia stendi kuu Nsalaga. Kwa kweli bwana, sisi tumeamua tusikiza kauli ya mkuu wa mkoa. Kwa sababu mara ya kwanza Sumata walisema wanatoa daladala za abiria 15 ili walete Losa zenye abiria 26. Kweli mabosi wetu wakaamua kutoa daladala za abiria 15, wameleta Costa za abiria 26. Bahati mbaya mkuu wa mkoa akasema bwana, haiwezekani bajaji zisifanye kazi. Akaamua yeye wale abiria 15 hawana maana, wametuletea abiria watatu ambao wapande bajaji. Kwa hiyo na wenyewe mabosi wameamua wafanye hivyo, waungane na mkuu wa mkoa, watoe gari za abiria 26 barabarani, walete bajaji na wenyewe abiria watatu, ili twende nao sawa. Umeshanielewa? Kwa hiyo basi tufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tuuze sisi hizo gari, mabosi kweli wameuza, tunangojea bajaji zetu ziko bandarini zinakuja za abiria watatu, zinakuja kubeba abiria hapa hapa mjini na zenyewe kama bajaji zingine.
Naitwa Boazi Sauli Benyanga ali maarufu kama Benya Benya. Sisi kama madereva hatujagoma, tumepumzika kwamba magari yauzwe na sisi tupate bajaji tufanye kazi. Maanake mkuu wa mkoa kwa maelezo aliyotoa mkuu wa mkoa anasema tuuze magari tununue bajaji. Kwa hiyo kama sisi mabosi wetu wamekubali kwamba wauze magari ili wanunue bajaji tuingie barabarani ili huu mkoa tuone kama mkoa utakuwa vizuri au utakuweje, na sisi tuwe madereva bajaji. Maana tumeona kwenye bajaji ndio kunalipa. Kama mkuu wa mkoa anasema bajaji zinalipa, na tumemwambia mabosi wetu wauze magari tupate bajaji ili tukomae humu na sina bajaji. Kwa sababu tuna leseni tukomae hivyo hivyo. Sasa tufanyeje? Kama unakuwa na gari afu upate chochote unarudi kida, haina maana, haina maana.